Alikiba kama kiongozi aliruhusu Diamond arekodi. Ilikuwa huwezi kurekodi pale kama Alikiba hajakupitisha.
Pale
Alikiba alikuwa ndo kiongozi wa Sharobaro Record.
Yeah.
Ah, okay.
Hadi jina kila kitu vyote yani ni hivyo. Zamani jua kupo hamna maandiko. Tulikuwa tunaishi kama familia. Zimerekodiwa ngoma. Ilitokea show moja Tabora, kama anasikia brother moja aitwa Papa Misifa. Nafikiri walikuwa wanamtaka Mr Blue. Walishaenda naye kwenye show ikafanyika, afu wanataka tena kurudi katika tour sasa. Kule washaandaa kumbi kila kitu. Wanakuja huku Blue ana show nyingine. Sasa Papa Misifa anahangaika kutafuta msanii gani atakwenda. Huku ndo kamwambia ipo studio.
Haiko studio bado, haijatoka bado.
Bob Junior aliwahi kuizuia ile ngoma, alisema kwa sikio anaosikia yeye, ngoma isitoke bila kuwa na uhakika wa video. Mimi hapa katika vitu ambavyo havijawahi kuongeleka, mimi nawachukua wale Al Jazeera Entertainment ambao ni Papa Misifa, alikuwa pia brother aitwa Mark Dennis ambaye alikuwa ni manager wa Good Luck Gosbert.
Sure.
Hapa mwisho mwisho. Alikuwa manager wa wasanii wengi wakina Timbulo nani baadaye baadaye. Ndio nawachukua na wapeleka pale. Umeona? Mimi naenda katika mishe zangu, wao wanatafuta msanii pale kijiweni kwangu mimi. Lakini naambia kuna ngoma ya huyu msanii hapa. Jamaa wale sasa vitu tunakonfesiana kwamba ngoma anayo kali. Tunafanyaje kuhusu materials zingine show ikamilike? Mimi namjua Diamond alikuwa ni mkali sana kwenye kucheza kuliko kuimba. Alikuwa na kundi lake moja nimelisahau. Nikasema mimi ninavyomjua Diamond na pia anajua kuimba nyimbo za wa Nigeria, anaweza akaperform. Kwa hiyo tukapanga kitu ambacho Diamond anaenda kuperform na wimbo mmoja na akaperform nyimbo zingine na akacheza huko huko Tabora. Kwa hiyo wale jamaa ndo wakaanza sasa management na Diamond. Papa Misifa, Al Jazeera Entertainment. Na kuna blaza moja namsahau jina lake. Mimi ndo nilikuwa ndo kama agent wao wa jamaa. Kwa hiyo wakaja kuingia mkataba sasa na Diamond kama msanii wao. Ndo zikaja sasa zile mavideo manini.